Yes, bana, another day, another struggle. Mimi naitwa Rama na hii ni Galaxy Sports. Nipo hapa kujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika anga la kitaifa, kwa maana ya kwamba nchini kwetu Tanzania tunamzungumzia zaidi mnyama Simba wana Lunyasi, ambapo leo hii wameondoka kutoka hapa Dar es Salaam wakaelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Stellenbosch. Mimi kama Rama and Finest nimeamua kuanzia hapo katika huu mchezo Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini South Africa kwa Madiba. E bana, huu ni mchezo ambao sasa hivi unazungumzwa sana kwa sababu Simba amepewa asilimia kubwa sana za kutoa ama kuchukua hili kombe, kwa maana ya kwamba Simba anaingia kama timu namba 1, huwa inakuwa kama timu namba 2, maana nikimaanisha kuna neno linatumika favorites and underdog. Kwa hivyo Simba anaingia kama favorites, Stellenbosch kama underdog. Nishaongea na wao jana kuhusu hilo. Leo hii nipo hapa kukudadavulia kinaga ubaga kikosi cha Stellenbosch ambacho mara nyingi kinakuwa kinatumika, na hata hichi kikosi kilitumika katika mchezo dhidi ya Stellenbosch. Kwa hivyo dhidi ya Zamalek. Nipo hapa kukujuza kile ambacho kinahitajika kwa upande wa Simba, nini wakizingatie kupitia wachezaji hawa, nani ambaye atakuwa kushikiliwa vizuri ili Simba wawe salama kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 na wapate mianya kwa wepesi zaidi kuelekea hatua ya finali. Yes, kunywa maji kidogo, relax huku unatizama Galaxi Media ukiwa unasikiliza nondo kutoka kwa mamba hapa Rama and Finance. Bana, naanza golini kwao, anasimama mmoja magolikipa hodari na wazuri kabisa, anaitwa Serge Stephans. Serge Stefan huyu ni mlinda mlango namba 1 ambaye jana katika mchezo dhidi ya Amazulu ambapo Stellenbosch alishinda goli 1, hakupangwa kabisa, hakuhusika katika mchezo. Alicheza Oscarine Masuluke ambaye ni mlinda mlango namba 2. Serge Stephans ambaye ni mlinda mlango namba 1 wa Stellenbosch, huyu ni golikipa ambaye cha kwanza ana sifa hizi hapa, ni goalkeeper sweeper, ni shoot stopper, lakini pia ni mzuri kwenye kuichezesha timu, kwa maana ya kwamba mara nyingi wanamtumia kama silaha. Ukiangalia katika mchezo dhidi ya Zamalek alikuwa anashambuliwa, lakini anapopata yeye mpira ni mwepesi sana kuangalia mawinga wake, kucheza na wakina Kazie, kumwangalia Fawazi yuko wapi na kupeleka mipira haraka ili kupata mabao ya haraka. Na hata goli lao dhidi ya Amazulu jana lilipatikana kwa mtindo huo. Kaanzisha haraka, mafullback wamepandisha, Fawazi kamwaga maji wamechukua, wameweka kati, watu wameondoka na alama tatu katika mchezo wa jana. Kwa hivyo nataka kuzungumzia hichi kitu kwamba Simba Sports Club wamtizame sana ama wawe makini na jinsi ambavyo wanakwenda kushambulia. Stefan ama Serge Stefan anapodaka mpira, ambaye huyu ndio golikipa namba 1 wa Stellenbosch, ni mwepesi sana kwenye kuanzisha mipira, lakini pia anapasiwa mpira usiende kwa pupa, ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi ambayo, lakini pia ukipigia mbali sahau kumfunga huyu golikipa wa Stellenbosch Serge Stefan ni shoot stopper mzuri sana. Although Simba Sports nao wanao Musa Pinpin Camara ana ubora huo, lakini Serge Stefan ni mzuri zaidi kuliko Musa Pinpin Camara. Hawa magolikipa wa South Africa sio kitu cha kustusha sana wakiwa wanafanya hivi. Ronwen Williams ameonekana pia akifanya hivyo. Hawa ni wachezaji ambao wanakuzwa taratibu, wanaanzia chini mpaka wanaingia katika timu ama katika senior team kama hivi, wanakuwa na ubora mkubwa kuliko hawa magolikipa wengi sana kutoka kona mbalimbali za Afrika. South Africa wanakuwa ni miongoni mwa nchi ambayo inatoa magolikipa wazuri sana. Huyo ni Serge Stefan. Lakini pia beki wa kulia anaitwa Enjinaye Kazi Godwill. Enjinaye Kazi Godwill. Majina ya Kizulu haya kidogo yana ugumu kwenye kuyatamka. Huyo ni beki namba 2 ambapo wanamtumia sana kwenye kupandisha mashambulizi. Huyu ni mzuri kwenye kuoverlap, lakini ana sifa hizi mbili. Anacheza kama wide winger, lakini pia Godwill anacheza kama inverted winger, kwa maana ya kwamba ana uwezo mzuri sana wa kushambulia na kutanua uwanja na kupiga cross, kwa maana ya moja kwa moja ni wide winger ambayo nimekuzungumzia hapo, lakini anaweza kucheza inverted winger kwa maana moja kwa moja anaweza kuoverlap, kupandisha mashambulizi, then akaturn, akacut, kuingia katikati kwenda kuiacha mipira kwa namba 10 ama namba 8, au hata kama kuna wale ambao viungo ambao wanatokea viungo wa chini huku ambapo wanacheza ukiangalia defense midfield kwa kina Sihile Nduli anacheza katika maeneo hayo, pia ni mzuri katika kupanda juu, kuchukua mipira na kutengeneza magoli kwa namba 9 ambaye ni huyu Cupido, namba 9 ambao wa kutumainiwa, kumtegemea. Huyu Enjimnae kazi ya Goodwill ni mzuri katika kufanya hivyo.
Shughuli nyingine ipo kwa namba 3 wao ambaye beki wa kushoto anaitwa Fawaz Basdien. Fawaz Basdien, hii ni shughuli nyingine. Kumbuka ni mawinga wote Godwill, Fawaz wanatumiwa sana na Stellenbosch kwenye kupandisha mashambulizi kama ambavyo Simba Sports Club wanawatumia Shomari Kapombe na Zimbwe Junior. Hata huyu Fawaz Basdien anatumiwa pia na Stellenbosch kwenye kupandisha mashambulizi. Kwa nini hawa wanafanya hivi? Ama kwa nini Simba na Stellenbosch wanafanana kwenye utumiaji wao wa hizi fullback? Kwa sababu kocha wa huyu beka, kocha wa Stellenbosch pamoja na Fadlu Davids, hawa wote ni makocha wa Kisauzi. Pamoja na kwamba Stellenbosch kocha wao ni mkongwe zaidi kushinda Fadlu, na kuna namna kama na Fadlu amechukua nondo kutoka kwa huyu jamaa. Wanasoka ambao linafanana, kushambulia sana kwa kasi, wakushambulia tulia, wanamiliki mpira, wanakuja kwa haraka kwako, ndio maana mara nyingi wanatumia fullbacks. Kwa hivyo Fawaz na Kazie Godwill Enyimnae ni miongoni mwa wachezaji ambao wa kutumainiwa sana katika kikosi cha Stellenbosch. First 11 must starter ndio hiyo hapo. Naondoka hapo kwenye hizi beki za kushoto na kulia ambapo nimekuzungumzia ubora wao, na kuja kwenye beki wa kati. Beki wa kati anasimama Thabo Moloisane na Olivier Toure ambaye ni Ivory Coast huyu. Sasa ukiachana na Thabo Moloisane, huyu Olivier Toure ni miongoni mwa silaha nyingine ya siri ambayo inatumiwa na hao Stellenbosch. Nadhani hakuna ambaye amemsahau Mbuyu Twite, mchezaji ambaye alipiga katika kikosi ya Young Africans namba 6 wa kutumainiwa kipindi hicho. Alikuwa ni mzuri sana kwenye mipira ya kurusha. Kwa hivyo hata huyu Olivier Toure ni mzuri sana kwenye mipira ya kurusha. Mpira ukitoka yeye anarusha kama kona. Kipa aweza akarushiwa akalipangua likaingia lenyewe. Kwa hivyo Simba pia wawe makini anapokamata huyu jamaa Olivier Toure kwenye mpira ya kurusha ni bora sana. Kwa hivyo ni silaha ya siri ambao wanaitumia kwa upande wa Stellenbosch. Na kuja viungo wakati, kuna viungo ambao ni central midfielder na wale defensive midfielder. Hawa viungo ambao ni kiungo kwanza, kiungo ambao anamtumia sana sana defensive anaitwa Sihle Nduli, ambaye mara nyingi huyu ni mkata umeme. Kwa Simba Sports anacheza Kagoma. Yusuf Kagoma ndo anacheza nafasi hii ambayo anaicheza huku Sihle Nduli. Kiungo hatari sana huyu, kwenye zile battle za chini yuko vizuri, aerial balls yuko vizuri, lakini ni pasa mzuri sana, anaweza kucompete one against one, huwezi kutoboa, anatafuta mipira muda wote, akipoteza ana search, anajua nifanye nini to retain position. Sisi kama Stellenbosch ni mzuri sana Sihle Nduli, anatumiwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo katikati kutakuwa na shughuli pevu kweli kweli, Yusuf Kagoma, Sihle Nduli, lakini muda huo pia Fabrice Wamba Ngoma atakuwa na kazi nzito kutoka kwa Georginio Palace, ambaye huyu mara nyingi anakuwa anasaidiana na huyu Thato Kiba. Georginio Palace, Thato Kiba wanakuwa wana fight katika hilo eneo la katikati. Na hawa mara nyingi wanacheza mfumo ambao unafanana, ni wanachezaga 4-2-3, kwa maana ya kwamba hawa ma fullback wanaingiaga kati kuja kuweka watu watano. Kwa maana ile numerical road ama numerical advantage inaongezeka eneo la katikati kwa kutumia mawinga. Ndio maana wanakuwa na advantage kubwa ya kumiliki mpira kwa muda mwingi kwa upande wa Stellenbosch. Ukiachana hao viungo katikati ambao nimekutajia Sihle Nduli, Georginio Palace pamoja na Thato Kiba, ambao hawa ndio watakuja kuleta shughuli nzito ambapo wanacheza Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Wamba Ngoma, wakina bwana mdogo huyu ambaye ni naweza nikasema kwamba specialist kwenye mpira leo kufa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Sharawa. Naondoka hapo kwenye viungo ambao nimekusimulia jinsi ambavyo wao wanaenda kutengeneza ile base ya kikosi cha ama yes, kikosi cha Stellenbosch kuwa imara muda wote, ndio hao Sihle Nduli, Georginio Palace na Thato Kiba. Lakini kuna hawa maforward ambapo naweza nikasema kuna right winger na left winger, ambapo nakwenda kusimama. Right winger ni Devin Titus. Huyu ni right winger ambaye anacheza katika kikosi cha Stellenbosch, na Andre de Jong, huyu naye anacheza upande wa kushoto. Hawa jamaa bwana ndio wanakuja kuileta shughuli kwa Shabalala na Shomari Kapombe. Kwa hivyo wakipanda sana hawa jamaa wana kasi ya kutosha na ni wazuri mguuni. Kwa mfano huyu Andre de Jong ana hatari.
Ni mzuri katika mguu, anajua kuficha mali, lakini pia ana ule tu vitu vitu. Mtakuja kunikumbuka siku ya mechi. Ana tu vitu vitu fulani. Unajua South Africa wana soka lao la kipekee. Ni huyo sasa Andre de Jong pamoja na Devin Titus wana huo ubora wa kufanya hivyo vitu. Zile Rabona hata kupigia hivi, ni ball juggler, naweza nikasema kwa kifupi, wataalamu wanaweza kunielewa. Ni mzuri sana katika namna hiyo. Lakini kuna hili forward lao la kutisha, anaitwa Ashley Cupido. Ashley Cupido. Bana, mimi napenda kumtumia tu neno Cupido. Ni hatari huyu jamaa. Ni forward la kutumainiwa pale Stellenbosch. Ukiona Stellenbosch mpaka hivi sasa wako hatua ya nusu finali, mwamba huyu hapa Cupido anakiwasha kweli kweli. Kwa hivyo Chamou Karaboue ambaye alikuwa beki wa kati akiwa na double dhidi ya bwana mdogo Spearman, lakini pia Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma wanahitajika kutengeneza ulinzi wa kutosha ili kumzuia Ashley Cupido pamoja na wakina Devin Titus, Andre de Jong na wengine wengi, wakina Fawazi ambaye mara nyingi wanapandisha mashambulizi, Basi Dien wanapandisha mashambulizi na hao pia kazi nzito watakuwa kufanya katika kikosi cha Simba. Lakini pia niwajuze pia hata hawa ambao ni wa kutumainiwa kunako kikosi cha Stellenbosch. Simba wanaye Mpanzu, wanaye Joshua Amin, wanaye Kibu Dennis, wanaye Jean Shazawa, wanaye Fabrice Manqoba mzee wa pasi za masafa marefu. Kwa hivyo na wenyewe wajiandae kuwazuia watu kama hao. Hicho ni kikosi cha Stellenbosch. Nimekudadavulia kikosi ambacho kimemuondosha Zamalek, bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Sasa hayupo, ameondoshwa na Stellenbosch. Kingine ambacho nahitaji kuwapasiri wekundu wa Simba, Stellenbosch kauli yao mbiu kwao kama kwetu, kwetu ni kwetu, ndio wanaitumia hivyo. Uliona kwa Zamalek, Zamalek enda South Africa akakipatapata, wakatoka sare. Akaenda Stellenbosch nchini Misri, Zamalek wakakipatapata, wakaondoshwa kwa goli moja. Kwa hivyo hata Simba wawe makini sana na hawa jamaa, kwao kama kwetu, kwetu ni kwetu, ndio kauli mbiu ambao wanaitumia Stellenbosch.